Sielewi ni kwa nini watu wanamuita Mama Dangote mnafiki pale anapokuwa na Zuchu. Yaani bado sijapatapata picha. Huenda wewe ambaye unanisikiliza ukawa unajua sababu ya wao kumuita ama kumtafsiri huyo mama kama mnafiki. Lakini haya yote yametokea mara tu baada ya hii video kusambaa. Sasa mimi nilikuwa najua matukio tayari yameshaisha, kumbe bana inawezekana party ikawa imepita huko miezi ama wiki mbili zilizopita, ila kuna vitu ambavyo bado vilikuwa vimefichika fichika ndo vinakuja kuvumbuka. Hii ni posti ambayo bila shaka ilikuwa ni ile uzinduzi wa albamu yake Barnaba, ambayo nayo ilizua maswali, ilizua gumzo kweli kweli pale ambapo Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa wakiperform pale kwenye ile jukwaa kimahaba, huku mbele ya mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Tulia Ackson, jambo ambalo wengi sana walikuwa wanasema jamani, mbona sasa aibu naona mimi. Sasa siku ile bana, kuna video hii hapa ambayo ina trend kwa sasa na aliyeiposti ni Aristote. Kama Aristote, chawa wa Irene Uwoya, sasa hivi amegeuka kuwa chawa wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo huku sasa hivi tuna Mwijaku, tuna Baba Levo, lakini tuna Aristote. Hao wote na Juma Lokole wamekuwa wakilifagilia kweli kweli penzi lake Diamond Platnumz na Zuchu. Hii video bana, mara tu baada ya kupostiwa amesikika Aristote akizungumza humo ndani akiwaita mtu na mkwewe, yani mtu na mkwe wake, yani mama mkwe kama mama mkwe, mtu na mkwe wake. Na hiyo video inamuonyesha Zuchu akiwa anacheza na Mama Dangote. Ukiachana na ile nyingine ambayo tulizungumza kipindi kile, alikuwa pale akionekana Esma Platnumz, alikuwa akionekana Mama Dangote pamoja na Zuchu. Hii ni nyingine kwa sababu pale walikuwa wanasema kwamba Esma Platnumz ilimbidi tu aonekane. Sasa kwenye ile video atafanya nini? Ajitoe ama ni nini? Yaani kulikuwa na mazingira fulani hivi ambayo walimlazimu aendelee tu kukaa pale pale, huku Zuchu na Mama Dangote akionekana kuwa Bennett zaidi. Sasa kumbe kuna sehemu ambayo Zuchu na Mama Dangote walikuwa wakicheza pamoja wawili kama wawili, video ambayo watu waliona ni kama kuna kaunafiki hivi usoni kwa Mama Dangote. Unafiki kwa maana kwamba unafahamu wengi wao wanamtafsiri huyu mama kwamba ana mapenzi na Aaliyah. Yaani kwa Zuchu yupo yupo tu kutokana na ile focus ya kutoka kwa mtoto wake. Huenda mtoto wake Diamond Platnumz tayari ameshampa kitisho mama yake kwamba mama tayari umeshanifukuzia njiwa wengi, lakini kwa huyu naomba umwache. Endapo utafanya hivyo basi pengine tusijuane. Na ndio maana mama amekuwa yupo na ukaribu na Zuchu kiaina aina hivi. Yaani anampenda mpenda Zuchu wakati mama si kawaida yake kabisa. Yaani mara nyingi sana akimpenda mmoja basi ana focus na wewe mmoja. Mwingine huko utakuwa ni adui yake mkubwa sana. Tumeweza kushuhudia huko pengine. Lakini katika hili hapa tunaona mapenzi yapo kwa Aaliyah, mapenzi yapo kwa Zuchu. Na mwanzoni kabisa mapenzi yalianza kwa Aaliyah, ila mpaka sasa hivi mama huyu amebalance kote kote yupo. Jambo ambalo watu wanasema huku kwa Zuchu ni kama anamfanyia unafiki, ila anataka Aaliyah ndo awe mkwe wake indeed. Sema tu ndo vile anaogopa maneno ya Diamond Platnumz. Na ndo maana hata hapo alipokuwa akicheza na huyu Zuchu, watu wanasema mbona kama hakuna ushirikiano. Tungewaona vizuri basi mkiwa mmeshikana, mna mchezo wa wimbo kiuhalisia, lakini sio five distance kwamba mmoja yupo kule na mmoja yupo huku. Sasa mnachokicheza ni kitu gani? Watu wamedauti kweli kweli kwenye hii posti, watu wamesema mengi kweli kweli kwenye hii posti. Na ni posti ambayo inawaonyesha hao wakicheza, huku Aristote akisema mama mkwe kama mama mkwe, mtu na mkwe wake. Comment zimemiminika kweli. Huyu anasema she's not comfortable around that girl, body language speak a lot. Yaani anatuambia Mama Dangote hayuko comfortable anapokuwa na huyo binti. Yaani hayuko comfortable kama vile anavyomkumbatiaga Aaliyah ama kama anavyokuaga kwa watu wengine. Yaani unaona kabisa, yani body language yake, yani ukimtazama Mama Dangote unamuona kabisa yani yupo kama hayupo, jambo ambalo linatafsiri watu waweze kuona kama ni unafiki. Huyu anasema mbona hawashikani? Yaani ameshangaa kuona kwamba mtu na mkwe wake kama kuna mapendo si lazima kulelele kushikana kucheza vibe kama lote. Sasa mbona hakuna? Yani kama mikausho. Yaani kama Zuchu wameforce ama kama wameforce kuonyesha kwamba wako sawa, unaona. Kwa nauliza mbona hawashikani? Huyu anasema Zuchu hajafikia wakati wa Wema Sepetu. Yaani katika mahusiano yake na Diamond kuna ile level fulani za Wema Sepetu na Diamond bado Zuchu hajazifikia. Huyu anasema ndo na anyway, huyu akacomment Akasema mama mnafiki huyu, yani amemwambia kwamba mama Dangote ni mnafiki. Huyu anasema wanaogopana, yani akitazama hiyo video unaona kabisa yani ni kama kila mmoja anamuogopa mwenzie hivi, kwa anamuogopa. Huyu anasema nani anaitwa hapo? Yani Zuchu kuna namna fulani hivi, kuna muda alikuwa kama anamuita mtu fulani kinguvu, alikuwa anamtaka naye aje kucheza. Sasa tu anasema huenda alikuwa anamuita Diamond Platnumz hapo. Huyu anasema mama mkwe kama hataki vile jinsi anavyocheza, yani ni kama hataki hataki. Huyu anasema alafu anafanana na mamkwe wake mashallah. Huyu anasema huyu Zuchu anakuaga na nguo moja tu. Huyu anasema tena wanafanana. Jamani, watu wameshaanza kusema Zuchu na Mama Dangote wanafanana huko. Huyu anasema hakuna jipya, tulishaona kwa Tanasha, Wema, Zari. Kwa hiyo hapo wala hatushtuki. Litakaro tushtua tukiona ndoa tu tutashtuka, ila hayo ni sawa na mbuzi nini sijui hapa kaandika. Kwa hiyo ndo hivyo anasema kwamba wala hashtuki kwa sababu hakuna jipya, yote tayari tumeshayashuhudia kwa Wema. Yes, ameshacheza sana na Mama Dangote, unaelewa? Yaani kama kukana Mama Dangote tena Wema na Hamisa Mobetto sijui Zari hadi sare walishawahi kushona, unaelewa? Yaani vyote hivi vilivyofanyika wengine walishavifanya plus plus na plus, lakini hakuna kitu ambacho kitachotengeneza upya, labda ni ndoa, kwa sababu hata ikija mimba watu watasema kabisa tulijua tu kwamba hiko ndo kinachofuata, kwa sababu tulishashuhudia kwa wote ambao wamepita, akiwemo Tanasha, akiwemo Hamisa, akiwemo Zari. Sasa hapo ni ndoa tu labda ndio itakayokuja kuwashtua na kusema kwamba kweli kabisa hawa watu walikuwa kwenye mahusiano ambayo ni serious. Huyu anasema mbona hawako huru? Mwingine akisema kwamba wambea kazi. Kwa hivyo ndivyo comment zinavyozungumza hapa. Huyu anasema kwamba wambea kazi kwenu mmeumbuka, familia zikigombana shika jembe ukalime. Huyu anasema anapendwa Zuchu, raha nasikia mie. Kwa huyu anasema kwamba mama mkwe hapo hakuna, anamwaza mama T wake moto wa mjini. Kwanza kabisa kila mtu hayupo huru na mwenzie. Huyu anasema kwamba Zuchu anamuita Monde akuje. Huyu anasema aibu naona mimi. Kwa hiyo wengi sana mara tu baada ya kuona hii, huyu anasema naona mama mkwe anacheza na mkwe feki. Ehe, yani mama mkwe anacheza na mkwe feki. Huyu anasema kwamba mama mkwe, mama mwenye wakwe wengi internationally. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo hayo. Watu wanasema mama mkwe anacheza kinafiki, na anavyocheza hivyo na Zuchu mawazo yake hapo kwa Mama T, anatamani hapo angekuwa na Mama T. Unajua huyu Mama Dangote akiwa na Zari vibe inakuwa kama leo tena mkumbatia, wanacheka, lakini akiwa na huyu Zuchu jamani, yani kama hawajuani hivi. Ndio kitu ambacho kimewashtua na wengi kusema kwamba huyu mama ni mnafiki, design fulani hivi ni mnafiki, kwa sababu unamuona kabisa hapo yupo, lakini mawazo yake hayapo hapo, yupo tu pengine kwa sababu mwanae pengine kuna vitu ambavyo aliviongea juu ya Zuchu, sababu Mama Dangote sio kawaida yake, yani akimpenda mtu mmoja anastiki kwa mmoja huyo. Lakini sasa hivi tunamuona yupo kwa Zuchu, yupo kwa Aaliyah na kote ana show love. Sasa huenda yule ndo anayempenda zaidi, ila huyu yupo kutokana na shinikizo la mtoto wake. Anyway, hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.